Adhimu, na ninawashukuru wote waliowezesha kitabu hiki kukamilishwa. Kupitia kitabu hiki tunapata kufahamu namna ambavyo Mwenge wa Uhuru ulivyoasisiwa kabla ya uhuru na ulivyoendelea kuangazia maisha ya Watanzania katika vipindi mbalimbali vya mapito ya Tanzania ya taifa letu. Kitabu hiki ni muhimu kwa historia, kwani kinatupa sote fursa ya kuona nafasi ya vijana katika kudumisha mbio za Mwenge kama tunu aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Hatuna budi kukisoma kitabu hiki na kuendelea kulinda tunu hii ya taifa letu. Ndugu wananchi, kama nilivyosema awali, Mwenge wetu wa Uhuru umetimiza miaka 60. Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imeweza kufanya kazi na kutekeleza dhamira ya kuasisiwa kwake. Lakini kutokana na mabadiliko ya kasi duniani, bado taifa letu linaendelea kutumia falsafa hiyo kwa mbinu tofauti zinazoendana na mifumo mipya ya siasa na uchumi duniani. Nchi yetu inaingia kwenye vuguvugu la utamaduni wetu kisiasa, vuguvugu la uchaguzi. Nawapongeza waratibu wa mbio za Mwenge kwa kuchagua kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Nianze na suala la uhifadhi wa mazingira. Ndugu wananchi, uhifadhi wa mazingira ni moja ya ujumbe wa Mwenge huu wa Uhuru ambao pia ni moja ya changamoto kubwa inayoikabili dunia kwa sasa. Kwa upande wetu Tanzania, uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa unasababishwa na shughuli za kibinadamu kama vile uvamizi wa maeneo tengefu kwa ajili ya malisho na kilimo, uharibifu wa vyanzo vya maji, kuishi na kulima kwenye miteremko ya milima, shughuli za uchimbaji madini, ukataji holela wa miti, uchomaji wa mapori na misitu. Mambo haya yote yana mchango mkubwa kwenye uharibifu wa mazingira hapa nchini. Athari za uchafuzi au uharibifu wa mazingira zinaturudia sisi wenyewe kwa kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi na misimu ya mvua na jua. Mabadiliko hayo yanasababisha upungufu wa mvua au mvua kubwa kupita kiasi, mvua zisizotabirika na ukame kwenye baadhi ya maeneo nchini. Vyote hivi vinaleta dhiki kwetu au kwa wananchi wenyewe. Nitoe rai kwa wananchi wote nchini kuzingatia ujumbe uliotolewa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika kutunza mazingira yetu, na nizitake mamlaka zinazohusika na usimamizi wa sheria za mazingira kuhakikisha sheria hizo zinatekelezwa kikamilifu. Ndugu zangu wananchi, nimesikiliza kwa makini taarifa ya wakimbiza mwenge mwaka huu na nimeona maeneo mengi ambayo maeneo mbalimbali ya nchi yetu yamelalamikia. Kubwa sana lililolalamikiwa ni suala la barabara ambalo serikali tumesikia na tunaendelea kulifanyia kazi. Nafarijika kwamba maeneo ya elimu, afya, maji, umeme, shughuli hizi zinaendelea vyema maeneo mbalimbali ya Tanzania na kwa sasa sio changamoto kubwa kwa nchi yetu. Nataka niseme kwamba tumepokea maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na wakimbiza mwenge na hakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Jengine huu kule mlimani Kilimanjaro, na ni wanajeshi waliopandisha Disemba 1961, na ni wanajeshi hao hao, kikundi mnachokiona mbele hapa ndicho kinakwenda kuupeleka mwenge mwaka huu kule mlimani Kilimanjaro. Nataka sasa nigusie kidogo ujumbe Wa pili wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024. Nao ni suala la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Ujumbe huu ni muafaka kwani huu ni Mwenge wa Uhuru, na dhamira moja kubwa ya kupigania uhuru ilikuwa kuweza kuendesha na kujiamulia mambo yetu sisi wenyewe na kuwa na mfumo wa kiutawala unaowajibika kwa wananchi. Ni kupitia kushiriki uchaguzi ndio tunaamua kuweka watakaotutumikia katika mifumo yetu ya kiutawala. Samahani. Kikatiba, msingi wa kuwepo kwa ngazi za utawala katika mkoa, wilaya, miji na vijiji ni kupeleka madaraka kwa wananchi, ni kushusha mamlaka ya kushiriki katika mipango na utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya wananchi. Ugatuzi huu wa madaraka unaongeza ushiriki wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe katika ngazi zao, na hii ndiyo dhana ya kujitawala. Hivyo basi, serikali za mitaa ni mamlaka muhimu sana katika kubuni, kusimamia na kutekeleza mipango ya kiuchumi na kijamii kwa maendeleo jumuishi ya watu katika ngazi husika za kiutawala. Hivyo basi, uchaguzi huu ni fursa kubwa kwetu kama wanajamii katika kukuza demokrasia na kushiriki au ushiriki wetu katika maendeleo ya maeneo yetu. Kama vijana wa siku hizo wanavyosema, uchaguzi huu tusiuchukulie poa.